Mheshimiwa Spika, naomba nielezee kidogo utekelezaji wa miradi ya kipaumbele kwa mwaka 2022/23. Serikali imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo itakayoimarisha uchumi wa nchi na maendeleo ya watu. Hadi kufikia Januari 2023 zimetolewa takriban shilingi trilioni 8.64 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya reli, barabara, viwanja vya ndege, huduma za jamii na nishati. Utekelezaji wa miradi hiyo upo katika hatua mbalimbali kama ifuatavyo. Mosi, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa SGR. Serikali imetoa jumla shilingi bilioni 762.99 kutekeleza mradi huo, ambapo kipande cha Dar es Salaam Morogoro chenye urefu wa kilomita 300 utekelezaji wake umefikia asilimia 97.91. Kipande cha Morogoro Makutopora chenye urefu wa kilomita 422 kimefikia asilimia 92.23 na kipande cha Mwanza Isaka kilomita 341 kimefikia asilimia 25.75. Kipande cha Makutopora Tabora kilomita 371 kimefikia tu asilimia 4.59 na kuanza kwa ujenzi wa kipande cha Tabora Isaka kilomita 165 na Tabora Kigoma kilomita 105 unaendelea, maandalizi yake yanaendelea. Mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere utakaotoa megawati 2115. Serikali imetoa takriban shilingi bilioni 869.93 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ambao umefikia asilimia 83. Zoezi la ujazaji maji katika bwawa lilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Disemba 2022. Hadi Februari 2023 kiwango cha maji kimefikia mita 134.39 kutoka usawa wa bahari ikilinganishwa na kiwango cha mita 163 kilichohitajika ili kuanza uzalishaji. Tatu, uboreshaji wa shirika la ndege Tanzania. Utekelezaji wa mradi huu umegharimu takriban shilingi bilioni 20.52. Shughuli zilizofanyika ni pamoja na kulipa sehemu ya gharama za ununuzi wa ndege 5, ambapo kati ya hizo ndege moja ni aina ya Boeing 767-300F ya mizigo, ndege mbili aina ya Boeing 737-9, ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na ndege moja aina ya De Havilland -8-Q400. Ndege nne kati ya hizo zinatarajiwa kuwasili nchini kabla ya Novemba 2023 na ndege moja ya mizigo inatazamiwa kuwasili nchini hivi karibuni. Kuwasili kwa ndege hizo kutasaidia shirika la ndege Tanzania ATCL kutanua mtandao wa safari za ndani na nje ya nchi na hivyo kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za uchumi kama utalii, biashara na kilimo. Nne, mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania lenye urefu wa kilomita 1443. Takriban shilingi bilioni 30.39 zimetolewa ili kulipa fidia wananchi 7486 kati ya 9122 wanaopisha eneo la mkuza wa mabomba, na serikali imeendelea kulipa hisa za umiliki katika bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki hadi kufikia dola za Marekani milioni 131. Aidha, tayari kibali cha kuanza ujenzi wa bomba la mafuta kimetolewa Januari 2023. Vile vile ujenzi wa karakana kuweka mfumo wa kupasha joto mabomba katika kijiji cha Sojo, Nzega, Tabora umefikia asilimia 49. Tano, mradi wa kiwanda cha sukari Mkulazi, takriban shilingi bilioni 39.84 zimetolewa ili kuendelea na ujenzi wa kiwanda ambacho umefikia asilimia 75. Aidha, hekta 219 zimepandwa miwa na kufanya ukubwa wa eneo lililopandwa miwa kufikia hekta 2974 sawa na asilimia 83 ya lengo la kupanda hekta 3600. Kiwanda hicho kinatarajiwa kuongeza uzalishaji wa tani 50,000 za sukari kwa mwaka pindi kitakapoanza uzalishaji na hivyo kupunguza mahitaji ya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Sita, mradi wa daraja la Kigongo Busisi Mwanza, takriban shilingi bilioni 93.09 zimetolewa kuendelea na ujenzi wa daraja hili ambao umefikia asilimia 63. Kukamilika kwa daraja hili kutapunguza muda wa wananchi kuvuka eneo la Kigongo Busisi kutoka takriban masaa 2 mpaka dakika 4 kwa kutumia usafiri wa gari na dakika 10 kwa watembea wa miguu. Aidha, daraja hili litakuwa na uwezo wa kupitisha magari aina yote wakati wote na kubeba uzito hadi tani 160. 7. Miradi ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege. Serikali ilitoa takriban bilioni 77.23 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa Msalato ambapo utekelezaji umeshafikia asilimia 10.2. Kazi nyingine ni kukamilika kwa upanuzi wa njia ya kutua na kuruka ndege na kufungwa kwa mfumo wa kuongozea ndege katika kiwanja cha ndege cha Dodoma, kukamilika kwa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Geita na kuendelea na ujenzi wa ukarabati wa viwanja vya ndege vya Songea kwa asilimia 98, Iringa asilimia 42 na Musoma asilimia 43. Hali ya uchumi nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja sasa, dunia imekumbwa na masukosuko wa kiuchumi kutokana na vita inayoendelea baina ya nchi za Ukraine na Urusi. Vita hiyo ilianza wakati uchumi wa dunia ukiwa bado haujatengamaa kutoka kwenye madhara ya janga la Uviko 19. Kwa msingi huo, tumeshuhudia uchumi wa mataifa makubwa hususani katika bara la Ulaya ukiyumba na gharama za maisha kuongezeka kutokana na mfumuko wa bei za nishati na chakula duniani. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Fedha Duniani ya Januari 2023, kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia imepungua kutoka asilimia 2.2 mwaka 2021 hadi asilimia 3.4 mwaka 2022. Aidha, kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia inatarajia kupungua kwa kufikia asilimia 2.9 mwaka 2023. Lakini vile vile kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi zilizoendelea imepungua na kufikia asilimia 2.7 mwaka 2023 kutoka asilimia 5.4 mwaka 2021 na inatarajiwa kupungua na kufikia asilimia 1.2 mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, uchumi wa nchi zinazoendelea na zinazoibuka kiuchumi ulipungua na kufikia asilimia 3.9 mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 6.7 ya mwaka 2021. Aidha, ukuaji wa uchumi katika nchi zinazoendelea na zinazoibuka kiuchumi barani Asia ikijumuisha China na India ulipungua na kufikia asilimia 4.3 mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 7.4 mwaka 2021. Kwa upande wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, ukuaji wa uchumi ulipungua na kufikia wastani wa asilimia 3.8 mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 4.7 mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, kiwango cha wastani wa ukuaji wa pato la taifa kwa kipindi cha mwaka 2022 kwa nchi nyingi za ukanda wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ni asilimia 4.0 ikilinganishwa na wastani wa ukuaji wa asilimia 4.2 mwaka 2021. Aidha, wakati wa ukuaji au wastani wa ukuaji wa uchumi kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ulikuwa ni asilimia 5.6 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 5.7 kwa mwaka 2021. Hali hii imesababishwa na kupungua kwa uzalishaji na shughuli za kiuchumi katika nchi husika kwa mwaka 2022, mwaka 2020 kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utekelezaji wa masharti yaliyowekwa kuzuia maambukizi ya Uviko 19 kama kufungwa mipaka, kusitisha safari za ndege za kimataifa, kusitisha baadhi ya shughuli za kiuchumi zinazohusisha ukusanyaji na kuzuia watu kutoka sehemu moja kwenda nchi nyingine. Mheshimiwa Spika, pamoja na kusuasua kwa ukuaji wa uchumi wa dunia na mataifa ya Afrika, hususani nchi za ukanda wa jangwa la Sahara, jumuiya za SADC na Afrika Mashariki, hali ya ukuaji wa uchumi kwa nchi yetu kwa kipindi cha robo ya mwaka ya kwanza hadi ya tatu ya mwaka 2022 imeimarishwa ikilinganishwa na mwaka 2021. Katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2022, uchumi wa taifa ulikuwa kwa wastani wa asilimia 5.2 ikilinganishwa na asilimia 4.9 katika kipindi kama hicho mwaka 2021. Ukuaji chanya wa uchumi ulichangiwa na hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwemo uwekezaji wa kimkakati katika miundombinu ya nishati, maji, afya, elimu, barabara, reli na viwanja vya ndege, lakini pia kuongezeka kwa uzalishaji wa madini hususani dhahabu na makaa ya mawe, kuongezeka kwa mikopo katika sekta binafsi ambayo imechochea shughuli za kiuchumi na kuongezeka kwa shughuli za utalii. Mheshimiwa Spika, ukuaji wa uchumi wa Tanzania kwa mwaka 2022 unatarajiwa kupungua hadi kufikia wastani wa asilimia 4.7 kutoka ukuaji wa asilimia 4.9 mwaka 2021 Na kuongezeka hadi kufikia asilimia 5.3 mwaka 2023. Maoteo ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania yamezingatia hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali katika kukabiliana na athari zitokanazo na vita kati ya Ukraine na Urusi, ikiwemo kuchochea uzalishaji katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na madini, uimarishaji wa miundombinu ya barabara mijini na vijijini, nishati na maji, uboreshaji wa huduma za jamii, kuendelea na utekelezaji wa miradi iliyochachua shughuli za kiuchumi ikiwemo reli, upanuzi wa bandari, usambazaji wa umeme vijijini na uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji. Hata hivyo, kulingana na utabiri wa hali ya hewa ambao umebainisha uwezekano wa kuwa na mvua chini ya wastani, hali hiyo inaweza kuathiri uzalishaji katika sekta ya kilimo, lakini pia upatikanaji wa nishati ya umeme na maji na hivyo kuathiri ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Spika, madhara ya vita na Urusi na Ukraine yamesababisha kuongezeka kwa kasi ya kupanda kwa bei ya bidhaa kama mafuta duniani na hivyo kuchangia kuongezeka kwa gharama za uzalishaji na usafirishaji na kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei nchini kwa mwaka 2022 ulifikia wastani wa asilimia 4.3 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 kwa mwaka 2021. Hata hivyo, kiwango hiki kiko ndani ya malengo ya kati ya asilimia 3 hadi 5 na vigezo vya matangamano wa kiuchumi wa kikanda na Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Sababu zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei katika kipindi husika ni pamoja na kupanda kwa bei za bidhaa ikiwemo mafuta ya kula, mbolea na petroli kufuatia kuvurugika kwa mnyororo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma katika soko la dunia uliotokana na athari za vita kati ya nchi za Urusi na Ukraine na kupungua kwa upatikanaji wa mazao ya chakula nchini na nchi jirani kulikosababishwa na mabadiliko ya kitabia nchi, hususani maeneo yanayotegemea mvua za vuli. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei nchini unatarajiwa kuendelea kuwa tulivu na kubaki katika wigo wa takriban tarakimu moja na ndani ya vigezo vya mtangamano wa kiuchumi ya kikanda kutokana na hatua zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na serikali, ikiwemo kuongeza bajeti katika sekta za kilimo, mifugo, uvuvi na nishati ili kuchochea uzalishaji wa ndani na kupunguza nakisi ya urari wa biashara. Lakini usimamizi madhubuti wa sera za fedha na bajeti, utulivu wa thamani ya shilingi na kuimarika upatikanaji wa umeme hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali inayolenga kuimarisha uwekezaji hapa nchini. Katika mwaka wa fedha 2022/23, serikali kupitia bunge lako tukufu imetunga sheria ya uwekezaji Tanzania namba 10 ya mwaka 2022 ambayo pamoja na mambo mengine inalenga kuweka mazingira bora ya uwekezaji. Aidha, serikali imeendelea kuratibu miradi na mradi wa maandalizi ya kongani ya viwanda vya Kwala yenye ukubwa wa ekari 2500 ambapo kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 3 zinatarajiwa kuwekezwa. Mradi huu unatarajiwa kuzalisha jumla ajira za moja kwa moja 100,000, ajira zisizokuwa za moja kwa moja 300,000 na bidhaa za takriban dola za Marekani bilioni 6 kwa mwaka. Lakini vile vile serikali inaendelea kuratibu maandalizi ya kongani na maeneo mengine ya kiuchumi ikiwemo kongani ya Magu na Misungwi pamoja na eneo maalum la kiuchumi la pale Nala. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza programu zinazolenga kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji hapa nchini. Programu hizi zinajumuisha mazingira ya uwezeshaji ya uondoshaji wa shehena bandarini, ambapo serikali inajenga mfumo wa pamoja wa kielektroniki wa uondoshwaji wa shehena bandarini. Aidha, serikali imekamilisha mkakati wa uendeshaji wa mfumo huo na mfumo wa utoaji wa vibali na leseni za mazao utakaounganishwa na mfumo wa pamoja wa kielektroniki wa uondoshaji wa shehena bandarini kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa vibali na leseni za mazao. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 serikali itaendelea kuhamasisha sekta binafsi kushiriki katika miradi na programu za maendeleo ili kuongeza mchango wa sekta hiyo katika kukuza uchumi. Aidha, serikali itaendelea kufanya mapitio ya sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayohusu uwekezaji kwa lengo la kuweka mazingira bora ya uwekezaji nchini ili pamoja na kukuza ushiriki wa Watanzania katika miradi ya kimkakati ya uwekezaji. Hali ya siasa na kuimarika kwa demokrasia nchini. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla hali ya siasa nchini ni tulivu na vyama vya siasa vinaendelea kutekeleza majukumu yao ikiwemo kufanya mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali nchini. Aidha, serikali imeendelea kuratibu vikao vya maridhiano ya kisiasa na vyama vya siasa nchini ili kuleta umoja, amani na utulivu katika nchi yetu ambao umekuwa ni utamaduni wetu tangu uhuru. Kipekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuna kuwepo na mtangamano wa kisiasa na unaojumuisha siasa safi za kiustaarabu na zinazoheshimu mawazo ya kila mmoja wetu. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia ya vyama vingi nchini, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa imeratibu shughuli za vyama vya siasa kwa kuhakikisha kuna kuwepo na fursa sawa katika shughuli za siasa hapa nchini. Katika mwaka 2022-2023 serikali imetoa ruzuku jumla shilingi bilioni 17.5 kwa vyama vya siasa sita vyenye sifa ya kupata ruzuku. Vyama hivyo ni NCCR Mageuzi, CCM, Chadema, DP, CUF na ACT Wazalendo. Hatua hii imesaidia kuendeleza na kuimarisha uendeshaji wa shughuli za vyama vya siasa na demokrasia hapa nchini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022-2023 chaguzi ndogo za ubunge zimeendeshwa katika jimbo la Amani Zanzibar na udiwani katika kata 12 Tanzania bara. Chaguzi hizo zimefanyika kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo vifo na baadhi ya waheshimiwa madiwani kukosa sifa za kuendelea na nyadhifa hizo. Nitumie fursa hii kuvishukuru vyama vyote vilivyoshiriki chaguzi hizo, kwani vimeonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa. Kipekee nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa ushindi wa jimbo la Amani pamoja na viti 12 vya udiwani katika chaguzi hizo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023-2024 shughuli za maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka 2024 zitaendelea. Kazi zinazofanyika ni pamoja na kulifanyia maboresho daftari la kudumu la wapiga kura, kuboresha mifumo ya menejimenti ya uchaguzi, kuendelea na mchakato wa marekebisho ya sheria na uchaguzi, kuandaa kanuni za uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani na kutoa elimu ya mpiga kura kwa wananchi. Na nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa kuhamasisha wanachama na Watanzania wote wenye sifa kujiandikisha kwenye daftari hilo na kupata kitambulisho halali cha mpiga kura pale zoezi hilo litakapoanza rasmi.